ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد، Ama baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kwa mara nyingine kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala kwa kutukusanya katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, akiwa ametupa siha na afya ambayo ni moja katika neema kubwa aliyomneemesha mwanadamu. Lakini tukiwa ndani ya mila, ndani ya dini ya Uislamu ambayo pia ni moja katika neema kubwa, lakini pia tukiwa ndani ya kivuli cha uongozi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmusi ata'u thuraya dukhulu tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabiyya sallallahu alayhi wasallam. Wewe ni fakhri la ukiulizwa kiongozi chako ni nani, nani ni imamu wako, basi ukasema ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ahibati fillah, maudhui ya leo ni muhimu sana ikiwa sisi kama waumini na ikiwa kweli twataka kuzipima zile imani zetu, basi maudhui kama haya yatakiwa tuchukue ni kama mizani ya kupima zile imani zetu. Je, ni kweli imani zetu zimekaa kisawa kama tunavyonena ama ni khilafu ya tunavyozungumza? Na imani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ikawa ina tundu nyingi ama ina vipengele tofauti tofauti, lakini ukirudi katika Al-Qur'anul Karim, katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utapata kwamba vile vipengele vingi vinarudi katika muamala, namna unavyoamiliana na watu, namna unavyoishi na watu, zile akhlaki zako na suluki mbele ya watu. Ndio maana ukiangalia katika siyari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuwa mzungumzaji sana, hakuwa mwenye kutoa khutba ndefu sana. Watu wengi ama muadhamu ya watu kusilimu ni kutokamana na akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akiishi na majirani zake, namna alivyokuwa akiishi na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na ndio maana utashangaa katika zama zetu za sasa wazungumzaji ni wengi, khutba ni nyingi, lakini hakuna athar, hakuna mabadiliko katika mujtama ama katika yale maudhui yanayozungumziwa katika khutba mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza wale wazungumzaji si watendaji wa yale wanaozungumza, na siku zote wanatuambia lisanul hali afsahu min lisanil maqal, yani ulimi wa vitendo una athari zaidi katika kuathiri nyoyo za mtu kushinda hata maneno ya mtu. Ndio maana lau ikiwa we ni baba, ikawa ni mzazi, ikawa ni mlezi, Kila siku wamwamrisha mtoto kuswali, wamwamrisha mathalan kutoa sadaka, kwenda madrasa, lakini haoni mfano kutoka kwako, basi inakuwa ni vigumu yule mtoto kufata yale maamrisho yako ya mdomo. Lakini lau ukawa wewe baba ama mzazi waswali, kisha umwambia na umwamrisha mwanao kuwa na yeye aswali, utaona kuna mabadiliko na athari, yule mtoto lazima ataathirika. Ndo Alimamu Sibawaihi alikuwa katika maneno yake asema, la tanha an khulqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhim. Siku zote usikataze kitu alafu kile kitu na wewe ukakifanya. Wasema mathalan usifanye kitu fulani, usile kitu fulani, kisha wewe ndo wa kwanza kukifanya kile kitu, athari haiwezi ikapatikana. Utaona salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, wao walikuwa wakijilazimisha kwanza na vitendo kabla hata ya kuzungumza. Mmoja katika mabwana walikuwa ni watumwa, walikuwa wakisikiliza sana darsa za al-Imamu Al-Hasani Al-Basri rahimahullahu ta'ala, zilikuwa zina athari, lao wakizungumza kitu zina waathiri watu katika nyoyo. Mabwana kama wale watumwa wakamwambia, ya Imam, waona vipi ukazungumzia fadhila za utumwa ili angalau na sisi tuache huru, darsa zako zina athari wewe, walau ukiongelea zile athari ama masala anazungumzia utumwa, huenda tukaacha huru. Alimamu Al-Hasani Al-Basri maneno kama yale akayachukua. Ikapita mwaka wa kwanza, ikapita miaka kadhaa, kisha akaja kuweka darsa linalozungumzia maudhui ya watumwa. Mwaka unaofuata watumwa wengi waliachiwa katika ule mji, miongoni mwa bwana hawa wawili. Wakamfuata imamu akamwambia, walillahi alhamd, kama tulivyokuwa tukitarajia na tumeachiliwa huru kutokamana na bada zako, lakini tulikuwa tunaswali. Kwa nini imekuchukua muda wewe mpaka tangu tukwambie kuzungumzia masala ya watumwa mpaka leo hii ndo unakuja kuyazungumzia, imepita miaka kadhaa? Sikiliza jibu la Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri, kaambia, kipindi mnaniambia masala kama haya ama maudhui kama haya, mimi nilikuwa sina mtumwa. Kwa hiyo ilinibidi nitafute mtumwa nimnunue, kisha nikamuuze, ili niwe kile kitendo ambacho kwamba ama yale maudhui nitakayokwenda kuyazungumza niwe tayari nimeshayafanya. Mtu alikuwa ana mtumwa, akajikalifisha kwanza anunue mtumwa ili amwachie huru, ili akazungumzie masala ya kuacha uhuru watumwa. Hawa ndo salafu saleh waliokuwa wameelewa nusus na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie sisi wazungumzaji tuwe ni wa kwanza katika kutenda kabla ya kuzungumza, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Alhaqu subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia, wa'budullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub. Al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama wanavyotuambia maulama, lau akafungamanisha muamala ama akhlaqi za mwanadamu katika masala ya kumwabudu yeye, basi jua kile jambo lina umuhimu katika dini na lina uzito. Ukiangalia hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwanza na ibada yake, wa'budullah, tumwabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha masala yote yaliyofuatia baada ya masala haya ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanarudi katika muamala. Akasema wabil walidaini ihsana, kwanza kuwafanyia wema wazazi wawili. Kisha wabidhil qurba, kuwafanyia wema wale ndugu zetu wa karibu na jamaa. Kisha akasema waljari dhil qurba waljari aljunub, na kuwafanyia wema wale majirani wa karibu na wa mbali. Na hii ndio itakuwa maudhi ya mada yetu bimashiatillah, namna haki za jirani katika Uislamu, namna zilivyozungumziwa.
Namna gani hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilivyokuja nyingi katika kuhusia kumfanyia wema jirani. Tunaona katika mujtama mtu yapishana na ndugu yake hawasalimiani, hawateti kitambo kirefu, na hii ni kukhalifu amri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jirani ni nani? Maulama wanatuambia pale unapoketi, hesabu nyumba 40 mbele, hesabu nyumba 40 nyuma, kushoto kwako na kulia kwako hesabu nyumba 40, wale ni majirani zako. Walillahi alhamdu, sasa hivi kuna kuendelea kiuchumi, kuna magorofa sasa hivi, bimaana ukihesabu kuna gorofa zaidi ya 40 pia juu, wale ni majirani zako. Ndio maana alimamu ama maulama wengine wanasibisha kwa Umar ibn al-Khattab, wanasema wamemgawanya jirani katika sampuli tatu. Huyu jirani kwako wewe ana haki kutokamana na martaba ya kumfanyia haki katika vigawanyo vitatu. Kuna mtu ambaye kwamba ni jirani yako, kisha ni Muislamu, kisha akawa ni ndugu yako. Huyu amebeba sifa tatu. Kwanza ni Muislamu, kisha ni jirani yako, alafu kisha ni ndugu yako ama ni jamaa wako wa karibu. Huyu ana haki tatu kwako wewe. Wa pili ni nani? Ni yule ambaye kwamba imekosekana tu jamaa, ni Muislamu na kisha ni jirani yako. Huyu ana haki mbili juu lako. Na kisha kuna yule ambaye kwamba amekosa mbili, imebaki moja tu ya ujirani, bimaana asiyekuwa Muislamu pia ana haki ya ujirani wewe kama Muislamu. Lakini maal asafu shadid, ukiangalia sisi Waislamu ndio tumekuwa mahodari kuivunja ile ya kwanza. Unamkuta mtu ni jamaa yako, ni jirani yako na ni Muislamu, lakini hatufanyiani wema. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, mazala Jibrilu yusini ala biljari hatta dhanantuhu sayuwarithu. Jibril alikuwa akinijia akinihusia kuhusiana na jirani kumfanyia wema mpaka nikadhani yule jirani nikifa atanirithi. Namna jirani alivyopewa martaba ya juu katika dini ya Uislamu. Jirani ana hukuki nyingi. Moja katika haki zake ni kutomuudhi wala kumfanyia maudhiko ya sampuli yoyote. Ndio maana ikaja katika hadithi katika Sahihain, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza hii hadithi kwa alqasam, akasema wallahi la yu'min, kisha akarudia wallahi la yu'min, akarudia tatu akasema wallahi la yu'min. Yani kana kwamba anatuashiria ikiwa utoamini mimi maneno yako kama mtume wako sallallahu alaihi wasallam, basi amini hichi kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba waliposikia viapo kama hivi vitatu mpaka wakashtuka, wakasema khaba wa khasira, yani huyo mtu ambaye kwamba ameapiwa viapo hivyo vitatu amepata hasara na ameenda kombo. Wakamuuliza, ni mtu gani huyo ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yu'man jarahu bawaiqahu, ni yule ambaye kwamba jirani yake hasalimiki na vile vitimbi vyake. Bimaana maudhiko yote jirani yako yuwapata, maudhiko ya sampuli yoyote jirani yako yuwapata, iwe ni kwa sauti, iwe ni kwa namna yoyote ambayo kwamba unaonelea hii itakuwa ni ya kumuudhi yule jirani yako, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshaapa kwamba hajaamini mtu kama huyu. Ukirudi katika visa vya salafu saleh utashangaa namna walivyokuwa wakiamiliana na wale majirani zao. Alimamu Abu Hanifa alikuwa na jirani yake, alikuwa akinywa pombe sana, na kama tunavyojua wanywaji wa pombe baada ya kunywa tu network huwa inakata, wazungumza yoyote tu anayotaka. Kwa hiyo kila akirudi wazungumza maneno machafu kumuhusu Abu Hanifa rahimahullah. Kila akirudi kutoka katika kupiga pombe zake na tembo zake, basi wamzungumza vibaya al-Imam. Baadhi ya masiku al-Imamu akamkosa mlevi kama yule ama jirani yake. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili, siku ya tatu, akaona akamuulizie, mbona maneno siyapati tena, ama ameshaanza kunywa maji ya Zamzam? Yani yule jirani yale maneno yake siyaoni tena. Kuja kufuatilia, Kumbe yule bwana kuna vitimbi amefanya, akawa amefungwa gerezani. Abu Hanifa akafanya nini? Akaenda kule gerezani kufuatilia jamaa kama yule anahitaji dhamana. Abu Hanifa akatoa pesa zake mfukoni akamlipia dhamana mlevi kama yule. Wanafunzi wake akamuuliza, lakini ni mnywa pombe huyu? Jawabu lilikuwa vipi? Akamwambia, lakini ni jirani yangu, japo ni mnywa pombe na ananiudhi, lakini maadamu ana haki kwangu mimi, ni jirani yangu, lazima nimwangalie. Namna walivyokuwa salafu salih. Ukirudi kwa Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, nyumbani kwake kulionjwa, kulikuwa kuna mapanya wengi. Mmoja katika wanafunzi wake akamwambia Imamu, waona vipi tukakuletea paka akawa anasababisha wale panya wapungue pungue? Akasema la, sitaki. Kwa nini? Akasema lau ukileta paka wale panya watatoka wataenda kwa jirani yangu, yaani bora wabaki katika nyumba yangu, lakini wasiende kwa jirani yangu katika kumuudhi. Hawa ndio walikuwa salafu saleh. Sisi leo hii tumekuwa si kwamba tunazuia maudhiko katika nyumba zetu, bali sisi tunayasababisha. Ingekuwa ni sisi tungetafuta kinjia kabisa wale panya waingie katika jirani zetu. Hali zetu namna zilivyokuwa mbaya. Lakini vile vile katika moja ya haki ya jirani ni kumsaidia katika kila hali, ni ya kimali, ya kimaisha, ya kichakula. Imekuja katika Mustadrak ya Hakim, anasema ma amana biya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema hajanaamini mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man bata shab'anun wa jaruhu min jambihi jai'un wa huwa ya'lam. Wewe walala kisha jirani yako wajua amelala na njaa, basi wewe hujamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hujamwamini Mtume Muhammad, basi ujue imani yako haijakamilika. Wangapi leo hii twakula chakula kimekuwa ni fadhila, wakiweka mpaka kesho na paka kinaharibika na unakitupa, jirani yako amelala njaa. Ibn Abbas Hibrul Umma alikuwa akisema, lau ukiwa wapika mchuzi basi ongeza maji kwa ajili ya kufikiria tu yule jirani yako. Zamani watu walikuwa wakipeana chakula. Zamani watu walikuwa wakiomba na chumvi. Leo mtu ama mwana akitumwa kuomba chumvi kwa jirani, hata yule jirani atashangaa, waomba chumvi? Yaani masala paka amekuwa ni mageni, namna hali zetu zilivyokuwa mbaya. Zamani watu walikuwa kislimu kutokamana na akhlaqi za Uislamu. Leo tunaishi na majirani ambao kwamba si Waislamu, lakini hawana athari ya ule kuingia katika dini ya Uislamu, bali sisi ndio tumekuwa mahodari kuwatoa katika wengine ambao kwamba wako katika Uislamu tunawatoa, na ambao kwamba wanaotamani ule Uislamu hata hautamani. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishatuambia katika hadithi yake, almuslimu, Muislamu wa kweli ni upi? Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Katika Mustadrak ya Ahmad ikaja man salima nnas, kwamba Muislamu ni yule ambaye kwamba watu wote wataaminika kutokamana na vitimbi vyake, kutokamana na ulimi na mikono yake, ama atakayesalimika watu wote kutokamana na mambo yake yote. Kuna kisa tulishawahi kukitoa hapa, tukasema moja katika mashehe letu Saidi Albidh alipelekewa habari kwamba kuna boda ya War baina ya Kongo na Rwanda kama sijakosea, kuna kabila lilikuwa kiitwa Alur. Kabila kama lile lilikuwa halitaki kusikia Uislamu. Alipopelekewa shekhe letu huyu Albidh akawaambia, mimi nitengenezeni duka. Yaani watu wanatakiwa waingie katika Uislamu kitasawari, itakiwa itengenezwe msikiti, itengenezwe madrasa ili watu wafundishwe, lakini akasema nitengenezeni duka. Kwa sababu gani? Kama tulivyoeleza, watu wanaathirika na muamala. Duka kama lile likawa sababu ya watu 50,000 katika mji kama ule kusilimu. Ukienda leo katika mji wa Wari utaonyeshwa lile duka, waambia lile ni Saidi Albidh amelitengeneza na watu 50,000 wamesilimu kupitia duka kama ile. Muamala, mtu anakuja kununua sukari, anampa na majani, anamwambia sukari hainyiki bila majani. Mtu ananunua mtee, anampa na mboga. Mtu anajiuliza namna gani hivi? Ambia dini yetu Uislamu imetufundisha hivi. Mtu anaathirika, anaingia katika Uislamu. Lakini sisi shabab, sisi Katika zama zetu tumekuwa hodari wa kuwatoa watu katika huu Uislamu. Kwa hiyo kwa kumalizia, tujaribu kuwafanyia wema wale majirani. Jirani ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jirani ni sababu ya wewe kupata maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umezoza naye, kasulihishane naye. Watu wanaondoka katika dunia, kuna watu wanatamani tu lao wangepata saa moja waweze kupatana na yule ndugu yake ambaye kwamba waliteta. Kwa hiyo tuchukue fursa kama hii. Allah ametupa fursa, bado tunapumua, basi tuwafanyie jirani husni na uzuri kwa kila jambo ambalo kwamba Mtume ametuhusia katika ahadithi zake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asuli ahwali zetu, atukubalie ibada zetu, na pia atufanyie wema katika nafsi zetu na tuwafanyie wema majirani zetu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. تعالى في ذاته عن إدراك المدركين.
وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين. نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. فاللهم صل وسلم وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وصحبه. الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر فيض من عطاياه، الموج كبره والوحش مجده، والطير سبحه والحوت ناجاه، والطير تحت الصخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا في غلاياه. ثم أما بعد، عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبحثت عن سر السعادة جاهدا فوجدت هذا السر في تقواك، فليرضى عني الناس أو فليسخطوا، أنا لم أعد أسعى لغير رضاك. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب. في هذه الآية الكريمة أمر الله تبارك وتعالى بعبادة الله وحده وأن لا يشرك به شيء، ثم الأمر بالإحسان للوالدين حيث قال: وبالوالدين إحسانا. وقال في آية أخرى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ثم تبارك تعالى أمر بتوصية بالجار، وهو حيث قال: وبجار ذي القربى والجار الجنب. يقول المفسرون والعلماء: الجار القربى هو الجار الذي بينك وبينه قربة، والجار الجنب أي الجار الغريب. وقد جاء الأحاديث من رسول الله صلى الله عليه وسلم أوصى صحابه، ولكن الخطاب لنا جميعا، حيث قال: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورث. وقال في حديث الذي رواه حاكم في مستدركه: ما آمن بي من بات شبعان وجاره جائع وهو يعلم. فأيها الأحبة، أحسنوا جواركم وظنوا أو أحسنوا أظنكم عليهم. وأيضا لا بد أن نوصي نساءنا على حسن جوار بينهن. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ووسيلتنا إلى رب محمدا سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله، فقد فاز المتقون. ولست أرى السعادة جمع مال، ولكن التقي هو السعيد، وتقوى الله خير الزاد ذخرا، وعند الله للأتقى مزيد. اتقوا الله يا عباد الله من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن أول خليفة نبيك على التحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع سور القرآن من استحيته منه الملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، وانصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، وانصر إخواننا المستضعفين في غزة، وانصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والتفنا فيما جرت به المقادير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أعلى وأعز أكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.